Keki ni miongoni mwa bidhaa zenye uhitaji na matumizi makubwa kwenye jamii, hususan wakati wa sherehe mbalimbali zikiwemo za kuzaliwa na harusi. Kutokana na soko lake kupanuka, vijana wengi wa kike na kiume wanatumia fursa hiyo kujishughulisha na biashara ya upishi wa keki. Yvonne Mattokke, au kama mwenyewe anavyopenda kujiita mchezea ngano, ni mwanamke aliyeachana na taaluma ya uandishi wa habari na kugeukia shughuli ya uokaji na uuzaji wa keki.
Nina Bachelor of Arts in Mass Communication and Journalism. Sikuwahi hata siku moja kufikiria kwamba nitakuja kupika keki na kuifanya kama biashara, lakini nadhani wakati ni sasa. Unapoendelea kuishi, unapata challenge mbalimbali za maisha, pia ni kukua. Hautaajiriwa siku zote, lakini pia huwezi kuwa na cycle triangle ya maisha. Hapana, niliamua kujidiverse mwenyewe, kwa hiyo nikaamua kujitanua mwenyewe ili nione nafanikiwaje kupitia hii.
Yvonne anasema uokaji wa keki ni biashara inayoweza kuingiza kipato kama zilivyo biashara zingine, inategemea na juhudi zako.
Tunapambana sana kwa sababu soko limekuwa kubwa, wapishi wako wengi, lakini pia mwisho wa siku mtu mmoja hawezi kuhudumia soko lote. Lakini kwa nini watu waje kwako? Lazima uhakikishe kwamba unafanya kitu kizuri ili watu waendelee kuja.
Uokaji na urembaji wa keki ni miongoni mwa kazi zinazohitaji ubunifu mkubwa, na Yvonne anasema soko ni kubwa na limejaa ushindani. Je, anatumia njia gani kupata wateja?
Naingiaga mtaani mwenyewe, nafanya kama wakati mwingine ikinibidi kwenda kwenye corporate customers, nakwenda kwenye maofisi ya watu, nafanya one to one testing, nawaonjesha keki, natembea kwa ajili ya kutafuta masoko.
Kazi ya utengenezaji wa keki imekuwa na manufaa makubwa na imebadilisha maisha ya mjasiriamali huyu licha ya kuwepo kwa changamoto ndogondogo.
Wakati mwingine unaweza ukatengeneza keki. Wewe unapotengeneza keki, do it with all your heart. Sifanyi tu kwa sababu napata pesa, nafanya pia kwa sababu nataka kujirun, nataka kufika na nataka kufika. Unaweza kumpelekea mteja keki ikawa nje ya matarajio yako, na inategemea atakwambia kitu gani. Wakati mwingine wanakwambia maneno magumu sana.
Nao wanunuzi wa keki wamekuwa na haya ya kusema.
Sehemu zingine unaweza ukaenda ukamwahidi labda siku fulani unaenda kuchukua keki, lakini ukifika ule muda ambao umempa appointment inakuwa haipo, muda mwingine haipo kamili.
Keki zake ni nzuri, namaanisha nzuri kwa mwonekano, kwa ladha, alafu ana bei ziko very affordable.